Nawe pia.
Niko mbali na dunia, maiti ninayetembea, na amesema umbali wa mawe na jua, nisidiriki hata siku moja kumsogelea. Hivi ni binadamu gani asena huruma hata kidogo? Nami sikubembelezwa, ila tukikutana linaanza zogo. Nyoyo zimetwekwa na amani, minazeeka na bado mdogo. Ananonesha matukio, napofuka macho nigeuke chongo. Mimi siwezi fosi moja ije kwa mbili, magharibi kuifanya alfajiri, kufa kufa naziona dalili, hata msaada sina na kankata kichwa nimebaki kiwili, nazorota kijana jasiri, ino nguzo yangu muhimili wamebadilisha sana. Niko mbali na dunia, maiti ninayetembea, na amesema umbali wa mawe na jua, nisidiriki hata siku moja kumsogelea. Hivi ni binadamu gani asena huruma hata kidogo? Nami sikubembelezwa, ila tukikutana linaanza zogo. Nyoyo zimetwekwa na amani, minazeeka na bado mdogo. Ananonesha matukio, napofuka macho nigeuke chongo. Mimi siwezi fosi moja ije kwa mbili, magharibi kuifanya alfajiri, kufa kufa naziona dalili, hata msaada sina na kankata kichwa nimebaki kiwili, nazorota kijana jasiri, ino nguzo yangu muhimili wamebadilisha sana.
DrunkenLove, yeah. Ooh, DrunkenLove.
Binti yangu, hapo umefika. Hapa tatizo lako limeisha. Lakini kama ni michezo ya binadamu imeisha. Ila kama ni mipango ya Mungu, hapo sina la kukusaidia. Lakini kwangu hapa, kwa michezo ya binadamu, kila kitu kimeisha. Mmenielewa wanangu? Mmenielewa? Namaliza. Namaliza kabisa. Kinja kinja kila hekya njala nalyaga ni nguruwe.
Nasumenyeni mbili.
Yeah, I know did, but I don't know I did do that. And I'm not interested with hip hop, so I don't know. Maybe it's propaganda. Yeah. Yeah. Okay, I'll call you back. I have a guest here. Okay, see you soon. Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa.
Ah, karibu.
Shakaribia. Beni, mimi nimekufuata hapa na shida na wewe.
Shida gani?
Shida kubwa ni kuhusu dada yangu. Dada yangu amebadilika sana sasa hizi. Yeye ni mtu wa sigara, pombe na kukaa na mawazo muda wote. Kila nikimuuliza tatizo nini, ananiambia tatizo ni wewe.
Unajua dada yako ana shida, lakini asipoangalia anaweza akapoteza kabisa focus ya maisha yake. Mimi nadhani wanaume wako wengi sana, na kila ndege hutoka kwenye mti aupendao, lakini kuna namna unaweza ukatoka kwenye mti ambao unaupenda, lakini ukawa ni mti ambao aidha majani yake au hata matunda yake ni ya sumu. Kwa hiyo unaweza kuondoka kwenye huo mti na kwenda kwenye mti mwingine. Huu mti ambao dada yako anaupenda sio mti salama kwake, na ndio maana haumuhitaji yeye. Mimi nadhani ungeenda kumshauri dada yako aachane na Beni.
Beni, mimi nalielewa hilo na nimejitahidi kumshauri dada yangu, ila imeshindikana. Ananiambia nakupenda wewe tu. Ninachokuomba Beni, naomba msaidie dada yangu. Tupo wawili tu kama macho. Mimi ndo namtegemea yeye, na nikimpoteza yeye nitabaki peke yangu.
Sawa basi, nikutoe hofu, usiwe na wasiwasi, ngoja nijue nini cha kufanya. Sawa? Yeah. Maana naona mpaka umetoka nyumbani umekuja mpaka hapa, kuna namna fulani ya nidhamu umeitumia, kwa hiyo usijali, utajua namna ya kufanya.
Sawa Beni, nashukuru kwa kunisikiliza.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Brianna.
Brianna. Okay, you're welcome.
Haya, siku njema.
Pole.
Asante.
Utapona. Blandina, yaani maisha ndio uliyochagua.
Kwako. Mbona sasa hali inayokukuta? Nimeshakwambia huyu mwanaume hakufai. Hata yenyewe kukupeleka hospitali hana. Wewe ukang'ang'ania tu. Shauri yako. Hichi ndio ulichokuwa unakitaka sasa. Angalia sasa. Unaumwa, umekaa tu nyumbani. Eh? Sasa ungekuwa hospitali. Achana Brandon. Babako alisha kuchagulia mwanaume mwenye pesa zake, lakini ukaendelea kung'ang'ania kuwa na Brandon. Haya, Brandon hana hela. Hata mamake ameshindwa kukupeleka hospitali. Na kama alikuwa anakupenda, angepambana. Angehakikisha saa hizi uko hospitali unaenda matibabu. Lakini kakuacha hapa nyumbani, upo unateseka tu. Hakufai. Bora tu achane naye, umkubali mwanaume ambaye alikuchagulia baba yako. Usipoangalia utafia hapa ndani.
Lakini mama, mbona unaniambia maneno makali kiasi hicho? Haujui kama unaniumiza?
Hivi Blandina, mwanaume mwenyewe malaya, eh? Nimemfuma na wanawake wangapi huko nje, lakini umeng'ang'ania tu, eh? Angekuwa na msaada basi ningejua angalau, lakini kakuacha tu hapo nahangaika. Hajatulia yule Brandon, ana wanawake wengine huko nje, na ndio maana wewe hata hakuthamini, anakuacha tu hapa. Usipoangalia utafia humu ndani, na sio kufia tu humu ndani. Kwa mazingira niliyoyaona utaozea humu ndani. Mama, kumbe upo. Nikuja kumwona mwanangu. Pole sana kwa kuuguza mzazi mwenzangu. Na mimi atakuwa tu sawa mama.
Blandina, nini tatizo?
Tumbo.
Tumbo linauma? Kwani daktari alisema wewe unatumia dawa gani kipindi tumeenda kupima?
Jikaze basi, eh? Jikaze kidogo, sawa mamangu. Ina maana kunywa panado utapona eti? Jikaze basi Blandina wangu. Sawa mamangu. Nakupenda mamangu, jikaze sawa? Sawa, kwa nachukulia basi panado.
Brandon, mbona unalia?
Hapana mke wangu, hata silii.
Usijali Brandon, mimi nitakuwa tu sawa. Mungu atatusaidia. Nitapata pesa, nitatibiwa na nitapona. Sipendi ningekuona ukiwa kwenye hali hiyo. Nadhani wewe ukiwa kwenye hali hiyo, na mimi nitakuwa kwenye hali gani?
Blandina, nakuonea huruma sana mke wangu. Roho yangu inashindwa kuvumilia kuona kipenzi changu, cheupe wangu, malkia wa moyo wangu, ukiwa unapata tabu. Moyo wangu unajawa na simanzi sana, nashindwa kuvumilia. Ndio maana unakuta mimi nalia, lakini kwa sababu nakupenda na sihitaji kupoteza.
Nakupenda pia Brandon. Nitakuwa tu sawa.
Beata mke wangu, kitu gani kwangu umekosa? Nimekuwa nikukupa kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Bobu, nimefanya kosa mimi kukupa kazi? Mbona mnanilipa maumivu? Hivi mnajua mimi nachostahili sasa hivi? Mimi nastahili kwenda jela. Yaani kuwaua nyinyi wote wawili. Lakini siwezi kufanya hivyo. Kumbe mnafahamiana muda mrefu eh? Hivi unadhani mimi sijui kuhusu nyinyi? Najua kila kitu. Pia hata mke wangu, sijategemea kama ipo siku utakuja kuniumiza kama hivi ninavyoumia. Bobu, mimi ni mwanaume mwezio. Kwa nini unaniumiza kama hivi? Iweje Bobu mimi nakulipa wema lakini wewe unanirudishia mimi ubaya? Hivi mnajua kama mapenzi yanauma? Na isitoshe ni mke wangu ambaye nimekuoa, naishi na wewe nyumba moja, kitanda kimoja. Unaamka unaenda kulala na Bobu tena ndani ya nyumba yangu. Beata, sina cha kukwambia zaidi ya shukrani. Nashukuru sana kwa ulionifanyia wewe na mwezio Bobu. Na chaguo la moyo wangu lililobaki ni ninyi nyote wawili kuondoka ndani ya nyumba yangu. La sivyo naweza nikafanya kitu ambacho nitakachokuja kujuta kwenye maisha yangu yote. Tokeni! Beata! Tokeni! Kwa nini mimi Mungu? Nilikuwa nasikia kwa wenzangu mapenzi yanauma. Ila mapenzi yanauma. Beata.
Mwanangu, kuna maneno nimeyasikia. Sasa nimeona bora nikuulize wewe, huenda ukawa unajua kitu chochote.
Maneno gani hayo mama?
Ni kuhusu huyu mamake Blandina.
Mama Blandina anasemaje?
Kuna siku alikuja hapa akawa anaongea na mtoto wake. Nadhani hakujua kwamba mimi nipo ndani, ila alikuwa anaongea kama ana chuki na upendo wenu.
Mama, unajua Blandina yule ni mamake mdogo wa kufikia. Kwa hiyo wamekuwa kama wanashindana kwa sababu wote ni vijana, na isitoshe babake Blandina anampenda sana mwanaye, ndio maana yule mama anakuwa na wivu kwa sababu ya upendo ambao anaonyesha babake kwa mwanaye.
Niliogopa.
Toa wasiwasi, mimi naamini ni mambo ya kifamilia tu hayo, watayamaliza wenyewe.
Kwa sababu mama kumuongelea vile mtoto, inaonekana ile familia haina amani. Kuwa makini mwanangu Brandon.
Sawa mama. Amekula lakini leo uji.
Beata, mbona unanifuata na mzigo wako mwana?
Bobu, maswali gani hayo?
Anauliza unaenda wapi?
Unapoenda wewe.
Beata.
Be.
Ninapoenda mimi, wewe unaenda kufanya nini? Beata, umesahau. Ulisemaga ukija kunifanya kitu kibaya na mimi nikufanyie kitu chochote kibaya. Umesahau maneno yako Beata?
Nakumbuka.
Nisikilize man, mimi siendi na wewe kokote man.